Kafara ya Damu sehemu ya 33. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kama tu utakuwa tayari kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo wakati nilikuwa najiandaa kuondoka katika chumba kile cha Salma, mara nikashtukia namuona yule mwalimu aliyekuwa anagawa fomu za uongozi. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 33. Vipi, mbona kuna kelele? Akaachia swali. Nilibaki kimya nilikuwa namtazama tu mwalimu yule. Aprili akaniita tena. Abe, sina kuuliza wewe, mbona kuna kelele? Unakumbuka kipindi unachukua fomu ya uongozi nilikwambia kitu gani? Nilibaki kimya pasipo kutoa majibu yoyote. Nilikuwa nimebaki kimya tu. Sina kuuliza wewe au? Sikumbuki. Nilijibu kwa staili fulani vya kiburi na kuchoshwa na maswali ya mwalimu yule. Akanitazama kwa uso wake aliyokuwa ameukunja maradufu. Kama unashindwa kujiongoza mwenyewe, ni vipi utaweza kuwaongoza wenzako? Wewe hukupaswa kabisa kuwa dada mkuu kabisa. Sasa leo ndo mwisho wako wa kuwa dada mkuu, na si udada mkuu peke yake, hata ubinadamu pia. Niliyatoa macho kumtazama mwalimu yule aliyekuwa amezungumza pasipo kuonyesha chembe yoyote ya furaha. Nilikuwa nimestaajabu tu. Nilikuwa nimestaajabu sana mwalimu yule kuzungumza maneno kama hayo. Akaachia fyonyo na kisha kupotea. Staili aliyokuwa ameondokea mwalimu huyo ndio iliniacha hoi na kunifanya uoga udumu maradufu. Alipotea mithili ya sinia kwenye movie inayobadilika kwenye runinga. Nilipokelewa na kicheko kutoka kwa Salma. Alikuwa anacheka tu kule ndani. Nikageuza uso wangu kumtazama. Alikuwa bado anacheka. Nikauendea mlango na kisha kufungua. Sikuamini kabisa macho yangu. Nje nilikutana na maji na bila shaka lilikuwa ni ziwa. Nikashtuka. Nilishtuka sana mara baada ya kufungua mlango na kukuta kwamba kuna maji mengi. Nikarudisha uso ndani na niliupokea mshtuko mwingine. Sikuwa tena chumbani mle nilipokuwa na Salma, nilikuwa barabarani. Eneo hilo halikuwa geni kabisa katika macho yangu. Macho yangu hayakusita kabisa kulitambua eneo hilo. Lilikuwa ni eneo lile ambalo nilikuwa nimetokea mara ya kwanza mara baada ya kuingia kule hospitali. Hata nilipogeuka nyuma sikuona kabisa ule mlango, yani nilikuwa nje kamili kabisa. Maiti za watu zilikuwa zimetapakaa katika eneo hilo, huku vimiminika vizito vya damu vikizagaa kwenye ardhi iliyokuwa imenogeshwa kwa lami. Kulikuwa na maiti nyingi sana kwenye eneo hilo. Mungu wangu, ina maana kwamba babu amenidanganya ama? Nilizungumza na moyo wangu huku nikiwa na hema kwa kasi mithili ya mtu aliyekuwa anafurumushwa na mbwa mkali. Sikujua kabisa nifanye kitu gani. Wazo la kuanza kuifuatisha barabara ile alama upande wa juu tofauti na kule nilipokuwa nimeliona ziwa likanijia. Nikazianza hatua. Muda wote moyo wangu ulikuwa ukilindima kifuani mwangu pasipo kunipata muda wa kupumzika. Moyo ulikuwa unadunda sana muda wote. Mara kuna kivuli kama cha mtu nilikiona kikipita kwa ghafla kutokea nyuma. Niligeuka haraka nyuma, lakini patupu, hakikuonekana. Sikufanikiwa kabisa kukutana na mtu yoyote. Nikaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuendelea mbele na safari ambayo hata sikujua kabisa ilikuwa inaishia wapi. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kunyanyua nyayo zangu kusonga mbele, ndivyo nilikuwa nikisikia milio ya nyayo nyingine kwa nyuma yangu. Yaani ile mimi nikinyanyua mguu na zenyewe zinafuata kunyanyua miguu yao. Mimi nikifunika mguu wangu ardhini na zenyewe zinafuatia kufunika vile vile. Masikio yangu niliyaweka bize kusikiliza mlio wa nyayo zile wakati nikiendelea kusonga mbele. Nilikuwa na staajabu bado. Nilikuwa na staajabu kuona kwamba siku mwenyewe niliyekuwa natembea, kulikuwa na nyayo za watu wengine pia nilikuwa nikizisikia kupitia masikio yangu, lakini sikuwa nawaona. Nikasimama kujaribu kuzisikilizia nyayo zile, zilikuwa kimya. Nilipoanza kusonga mbele, nazo zikaanza kusikika tena. Nikageuka nyuma kwa kasi. Ilikuwa ni kama mtu huyo naye alikuwa akinisoma. Alipotea ghafla, nilikutana na kivuli tu kikipotelea mwisho. Nikageuka mbele na kisha kuanza kukimbia. Nilianza kukimbia, hata viatu sikujua kabisa nilikuwa nimevivulia wapi. Hivyo nyayo zangu zilikuwa zinataabika kukanyaga barabara hiyo. Kule nyuma nako nilikuwa nasikia zile hatua zikisikika kwa kukimbia. Nilikimbia hadi kufika hatua ya kuchoka, baadaye nikasimama.
Nikasimama pasipo kugeuka nyuma. Nilisimama tu mara baada ya kuchoka kukimbia. Wewe ni nani usiyetaka kujionyesha? Nilizungumza kwa sauti ya juu nikiwa bado nimesimama vile vile, lakini kimya, hakuna sauti yoyote iliyokuwa imejibu. Wewe ni nani? Sina kuuliza. Geuka nyuma. Sauti kutokea nyuma yangu ikapaza ikisikika kwa kujirudia rudia. Nikageuka nyuma kwa kasi. Niliyatua macho kwa mshangao sana. Sikuamini kabisa mtu ambaye nilikuwa nikimuona nyuma yangu muda ule. Alikuwa anafanana kabisa na mimi kwa kila kitu, hadi mavazi ambayo nilikuwa nimevaa. Alikuwa anafanana kwa kila kitu. Alikuwa ni mimi kabisa kule nyuma. Nikamtazama kwa makini. We ni nani? Nikajikuta nikimuuliza huku ule uoga wa awali ulikuwa umenipotea kabisa, lakini kimya. Hakuna chochote alichokuwa amenijibu. Si wewe ndiye ulioniongelesha? Nikamuuliza swali tena, lakini hakujibu. Akaonyesha ishara ya kumfuata huku akiwa anarudi kinyume nyume. Nikaanza kusipiga hatua kumfuata. Yaani alikuwa anarudi nyuma nilipokuwa nimetokea. Nilimfuata huku nikiwa katika wasiwasi mkubwa sana. Nilikuwa na uoga mkubwa. Aliendelea kutembea kwa mwendo ule hadi alipofika pale kwenye maiti zile ambazo zilikuwa zimerundikana. Akachipuka kuelekea kule upande zilizopo maiti zile, nami nikamfuata. Akazidi kusonga mbele. Akafika kwenye eneo lile siku ile ambayo nilitokea baada ya kuingia kwenye chumba cha parking ya magari. Akageuka na kisha kunitazama. Akaniita. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.